Maandalizi ni kama tulivyokuwa tunajiandaa kuelekea kwenye mechi zingine, kama tulivyokuwa tunajiandaa na Dodoma Jiji. Mechi ngumu ilikuwa ni mechi na Dodoma.
Sio Msimbazi.
Hapana.
Kwa nini?
Cha kwanza tuna mechi, kuna vitu vitatu kuelekea kwenye hiyo mechi. Nitakukumbusha, cha kwanza kinahusu mwaka 1991 92. Cha pili kinamhusu Miloud Hamdi na cha tatu kinahusu kocha wao mwenyewe. Kitu cha kwanza nimesema mwaka 91 92 tulifunga Simba mara 6 mfululizo. Sasa hivi tumeshamfunga mara 4 mfululizo. Tunaitafuta hiyo rekodi ya kwetu sisi wenyewe ya kumfunga mara 6 mfululizo.
Ila yeye alikupiga chuma mara nani sita.
Alitufunga 6, lakini ukirudi nyuma alitufunga kilikuwa ni kikosi cha Yanga B Jose baada ya kuchumua kikosi cha kwanza. Kitu ambacho uthubutu huo yeye hana. Ilifungwa ni Yanga goli 6. Tuna imani kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ipo siku zile goli 6 kama sio 7 zitarudi. Na lile neno analojivunia King Julio kwamba ile hat-trick yake haitokaa ivunjwe mpaka mtu aende akamuombe. Mimi namuombea maisha marefu. Ipo siku atakaa atalia kile kilio ambacho hatokaa amini kwamba kweli rekodi yake kuna wanaume wameivunja. Nimekwambia jambo la pili linamhusu Miloud Hamdi. Toka amekuja Young Africa hajapoteza mchezo, ana sare moja. Kwa hiyo moja ya changamoto yake ya kwanza na ya mwisho ni kuelekea mechi ya tarehe 25. Hiyo ndio mtihani wake wa kwanza na wa mwisho. Toka amekuja Yanga hajawahi kupata mtihani. Mtihani wake wa kwanza mechi ya tarehe 25. Miloud Hamdi kuweka rekodi yake, kocha aliyeingia kwenye timu na mafanikio ya kushinda mechi zote isipokuwa mechi moja, sare moja. Na mechi nyingine inamhusu kocha wao. Toka amekuja Tanzania hajatufunga. Hajatufunga. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho kutwa, tunajua ana rekodi ya kushusha timu huko kwao alikotoka, na sisi tunataka kumuonyesha kwamba sisi ndio wananchi. Tunaongoza kwa kumfunga mara nyingi, tunaongoza kwa kumfunga magoli mengi, tunaongoza kwa kuchukua ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo na kombe liko pale uwanjani, na sina kumbukumbu yoyote katika maisha yangu tumewahi kucheza kombe likiwa uwanjani na tukaliacha. Hicho tambue. Kwa hiyo wanapokuja huko walikojificha, mara tunakuja mara tuje tukatoa tamko, wao watoe matamko, watoe nini, tunawataka waje uwanjani.
Jumatano bao ngapi zinaingia?
Cha kwanza anachokiona kwenye score sheet siwezi kujua ni magoli mangapi, ila namuona Pacome Zouzoua. Pacome namuona akiingia yuko kwenye score sheet.
Huyo wanayanga mnamwimba sana Pacome. Pacome ana nini Pacome? Anatofautiana na nini na wachezaji wengine?
Unajua kuna mpira halafu kuna Pacome, kuna wachezaji halafu kuna Pacome. Ukikaa Pacome ndio ile definition ya mpira. Kwanza ni kiungo ambaye amepikwa kutoka kule wapi? Ulaya Mashariki. Ndani ya ile nchi viungo wengi waliotokea kule ni mafundi. Mafundi kweli kweli. Ukiangalia akiwa na mpira zamani tulikuwa tunasema ni maboldenza. Pacome ni aina ya watu ambaye ana uwezo wa kuwachukua, na sina hakika wale mabeki wao kweli kama wamejiandaa kwa namna nilivyoangalia jana walivyokuwa wakicheza, walivyokuwa yani mentally, kiakili na kimwili. Naomba wajiandae sawa sawa, na siku sijui kama muda unatosha kama watakuja kurudi kwenye mudi ya kucheza mpira ya kesho kutwa, lakini wakija na ule mudi ambayo waliokuwa nayo jana niliyoiona, I say aliyemtukana Chirwa kwamba isipobadilika wanaweza wakajikuta kweli zile goli 6 goli 7 wakakutana nazo.
Unajiamini nini mzee wangu kutoa maneno yote haya?
Ukiwa na kitu kizuri lazima ujiamini shehe.
Ukiangalia na wenyewe wana vitu vizuri pale.
Kitu kizuri wana watu wana kakikundi ka watu wazuri, sio
Mbona kama unanichanganya kwa kikundi cha nini?
wana kakikundi. Unajua kwenye timu ya mpira wa miguu lazima unaposema ni timu, hii ni timu, ni mkusanyiko wa watu wenye ubora, huyu ukiweka huyu, ukiweka yule, ukiweka huyu. Lakini sasa ukiweka pale ndio unaanza kusikia fulani asirudie, mara fulani hivi. Sasa ukishaona timu ya namna hiyo inaanza kuzungumzia mtu mmoja mmoja kwamba huyu akiwepo ndo anaweza labda. Alafu kuna timu ambayo imekamilika. Jana Babu Kaji aliwakumbusha kwamba yupo Aliwakumbusha watu kwamba mimi Babu Kaji kwenye dimba la chini nipo. Wakati huo Aucho alikuwa amekaa nje akimwangalia kwamba kaka mkuu, hebu waonyeshe vijana. Mkude alisimama akaingia dakika za mwishoni kuwakumbusha wanasimba kwamba mimi nungunungu kwenye lile eneo langu dogo bado nipo. Yaani hao ni wachezaji ambao wanaozungumza, ambao wakianza kuzungumza kule Simba utaanza kuwatafuta. Ukimwangalia alichokifanya jana Max alikuwa anaendelea kufanya kile anachokifanya bora siku zote. Ukimwangalia Mzize jana, pamoja na kwamba hajafunga, lakini anawakumbusha watu kwamba kijana nimeiva bado nipo. Huyo Pacome ndo kabisa usiguse. Ibrahimu Bacca Sergeant namuona kwenye score sheet ya kesho kutwa.
Ningeomba kunipangia kikosi chako cha siku ya Jumatano.
Golini kama kawaida tutaanza na Djigui Diarra, kulia atakuwepo Israel Mwenda, kushoto atakuwepo Shadrack Boka, katikati namba 4 na namba 5 tutakuwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, 6 Aucho, 8 Mudathir Yahya, kushoto atakuwepo Max Nzengeli, kulia atakuwepo Pacome, katikati atacheza Mzize, halafu tutamalizia na kijana mwingine ambaye atakuwepo kwenye wakati ni kijana wao wenyewe walimwacha. Mtoto ambaye wanamjua vizuri kabisa, Clatous Chota Chama kwenye shimo la namba 10.
Kwa hiyo goli siku ya Jumatano nani na nani wana score?
Na uhakika na watu wawili kuwepo kwenye score sheet, Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka atasimama kwenye baadhi, kwa sababu vijana, na tunapenda kuwakumbusha wachezaji wetu, tunawakumbusha wachezaji wetu kwamba hakuna utamu kama kumkanda mai wako mbele ya mwali. Hakuna raha wala burudani kama kutamba mwaka mzima umempiga mtu mbele ya mwali. Walirukaruka tarehe 8, hatimaye tarehe 25 wanakuja. Bora wangefungwa tarehe 8 mwezi wa 3, isingekuwa na kelele nyingi, kwa sababu mbio za ubingwa zilikuwa zipo bado. Lakini kwa sasa hivi watatusamehe.
Vipi Jumatano uwanja utajaa?
Full house hiyo.
Ni wananchi hao.
Kama kawaida, kuna mambo mawili tu ya kufanya siku hiyo: kwenda kujaza uwanja na kwenda kushangilia kwa ajili ya kuchukua mwali. Na bahati nzuri tayari wameshatuwekea wazi kwamba waamuzi wa mchezo watatoka wapi. Kama walizoea kwamba kuna waamuzi, unajua wamefika hapa watu wanaongelea kama wako timu bora, timu bora. Sio kwa sababu ya ubora waliokuwa nao, ni kwa sababu ya mapungufu mengi ya waamuzi yamewafanya leo hii tunasema hii mechi muhimu, mechi muhimu. Sasa waamuzi wanaokuja Pirata anatoka kwingine, sasa wajiandae. Kama walizoea wanachama wala anamshika mguu, tunakumbuka ile mechi nyingine alidakwa mguu nani Mudathiri, refa akasema sijaona hii hapa patachimbika. Refa kutoka majuu wajiandae kucheza mpira. Habari za kudata watu miguu, kwa matuta watu watapigwa, alafu ataanza kulalamika. Kitu kingine ni wasi wanachama na mashabiki wa Simba wamezoea kung'oa viti, wamezoea kung'oa viti, na ifikie mahali sasa serikali nadhani kama waking'oa viti safari hii, sio tu kuanza kuwatafuta klabu ilipo, ni kuwatafuta waliong'oa viti. Wawatafute waliong'oa viti. Tunajua waliwapiga wanachama wetu Zanzibar walipoenda kucheza fainali. Tumekusanya, yani mechi imekusanya vitu vingi. Tunakusanya matukio yote waliotufanyia kuelekea kwenye fainali yao ya shirikisho. Tunayakusanya, malipo yote yatakiwa yafanyike tarehe 25. Kila jambo lilipo, sio kwa kuwapiga, pale kwenye uwanja pale, kwamba hasira zetu zote zinaenda kuwaonyesha pale. Tutaenda kuwatandika na tutaenda kuwapiga, tutawafunga na tutawaonyesha kwamba Yanga hii kila anachokitengeneza sasa hivi Miloud Hamdi ilikuwa ni kuelekea kwenye hiyo mechi. Bahati nzuri imefika.
Anasema bahati nzuri kwao imefika, ni kisasi cha majumuisho yoyote ya wekundu wa Msimbazi ilichofanya sasa kinaenda kujumuishwa kwenye uwanja siku ya Jumatano tarehe 25.
Bwana, hao walikuwa mashabiki wa Young Africans wakiwa wanatema cheche zao kuhusiana na mchezo huu, anasema yeye mnyama hatatoka kiusalama pale. Basi mimi sina ziada, nilikuwa Baraka Stewart JR, nikiwa hapa kwa Kalio Buza, tawi la Yanga kutoka Buza. Mimi namaliza hivi.